Jumatatu nzuri kabisa ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2021. Bila shaka uko vizuri, umeamka salama. So kama ambavyo unafahamu ni kwamba blog ya SNS imerejea www.sns.co.tz. Utakuwa unapata habari nyingi sana ambazo nyingi hazipo kwenye channel yetu ya YouTube. So habari ambazo zipo leo ni pamoja na of course Chill na Sky ambayo nimefanya na Helen Kazimoto. So huku nimeandika habari ndogo tu kuhusiana na kile alichokizungumza. Kichwa cha habari kinasema Helen Kazimoto afunguka jinsi Diamond alivyotumia karibu milioni 800 kwenye tamasha la miaka 10 Kigoma. Kuna habari of course ya Master J bado ipo inatazamwa sana. Mambo 11 muhimu yaliyotokea kwenye usikilizwaji wa pili wa album ya Kanye West Donda. Kama hujaisoma hii makala ipo vizuri kabisa. Picha za Fahima hizi ambazo zimeleta gumzo. So hizi hapa ni habari mpya ambapo ni mfungwa amuua mwenzake gerezani, aligundua ndiye aliyembaka dada yake. Habari hii ipo SNS blog. Ukweli kuhusu Messi na PSG. Kweli gani huo? Zama SNS sasa. Zuchu naomba kuongezewa ulinzi. Kwa nini amesema hivyo? Haya yote utayapata katika sns.co.tz. Kuna habari ya binti wa nchini Marekani Kendall Jenner. Hii ni kampuni ya mitindo ya Italia Louis Joe imemshtaki mrembo huyo. Kwa sababu gani? Habari hii ipo katika blog yetu. Hawajanitendea haki. Maulidi Kitenge afunguka akaunti zake mbili za Instagram kudukuliwa. Kuna habari vile vile ya tarehe ya kuachiwa Donda yasogezwa mbele, sasa ni Agosti 11. Habari zingine ni pamoja na filamu ya Slay aliyocheza Idris Sultani yarejea tena Netflix baada ya kuondolewa kwa muda. Habari nyingine ambayo hii ni ya Nandy, Mr Eazi ni business partner hajanisainisha. Na habari zingine nyingi ambazo bado hujazisoma unaweza ukaingia katika blog yetu ya sns.co.tz kusoma na kutufuatilia. www.sns.co.tz.